Alafu tukulipe pesa. Kuna pesa inalingana na moyo wa binadamu. Wangapi wanasema lazima Kasongo awe one term? Kitengela one term. Na tunawapa onyo, ardhi ya Wamasai ni ardhi ya Wamasai. Tunajua kwamba usiku kuna PS anaitwa Korir, kazi yake ni kuweka sahihi title deed bandia na kutoa Wamasai Kibiko. Hata leo tumepata habari kwamba kuna fijo kule upande wa Ngong Kibiko. Wakiona ardhi ya Masai wanaanza kumeza mate. Tunasema mkichukua ardhi ya Masai mujue kwamba mtalipa. Na ndio ndugu Riggy G anasema mkienda kule Ikulu msipiane ID. Hiyo ID huenda inatumika vibaya, kwanza kuiba kura hata mapema na tena kupeana hata ardhi ya Wamasai. Wangapi wanasema tumekataa na ardhi ya Wamasai? Kajiado hoye! Kajiado hoye! Ongata Rongai hoye! Kitengela hoye! Na kwa hivyo sisi tumeona kwamba huyu Seneta Seki haogopi, ni mwana demokrasia. Tena tunaona ako na ile damu ya aliyekuwa Masai, mwanzilishi wa Masai anaitwa nani? Lenana. Umesikia Lenana School? Hiyo ni jina ipatiwa kiongozi alikuwa kiongozi wa Masai, na hiyo ni mjukuu wa Lenana. Kwa hivyo Leseki, kaa ngumu, kaa ngumu. Hapa tuna kijana Kanchory vile vile, si mnamjua Kanchory? Kanchory pia ni kijana msawa, anataka useneta. Kwa hivyo wakati ukifika saa hii hakuna mchezo. Kesho vijana, tuanze kesho tarehe 25 ni wakati wa kuchukua kura tena. Tunahisi kwamba vijana milioni 6 mko tayari kusajiliwa kama wapiga kura, na hii ndio generation Ruto akisikia Gen Z anapata na tumbo joto. Na kwa sababu ndio nasema hata vijana wetu alipeleka kule Haiti, akaenda kunadia watu vijana polisi kule. Kesho anadhani kesho moja kijana Nzube anaenda kuzikwa Machakos, mwingine anazikwa upande wa Kiambu. Hata badala ya kuambia jamii kijana ameuawa Haiti, anaenda kutangazia New York hata kabla ya kuambia wazazi wake. Kwa hivyo polisi wetu wa Kenya, yoyote ambaye ako na payslip ambaye analipa mshahara, tumesema wazi kwamba hii wizi wa manyumba, kwa mfano housing levy, hiyo tutafutilia mbali, executive order number 1, kwa sababu kwanza ardhi ni ya wananchi, na tutarudisha heshima ya wanapolisi wetu. Tunajua wanapolisi wanatumika vibaya. Tumepata habari maandamano ijayo wataambia polisi watoke, waseme hata sisi tunalipa ushuru ambao hatutaki. Sasa sisi ndio tumeumizwa, sisi pia tuko na watoto. Kwa hivyo wanapolisi wetu mjue mambo haya sasa tukielekea mbele, msione kama ati ni kitu ambacho ni cha kimsaha. Juzi watu wa Malawi wamefanya Rais Chakwera one term. Ni kweli si kweli? Nyinyi wa Kitengela mko tayari kufanya Ruto one term? Wangapi wako tayari tena kumfanya one term? Kwa sababu kila kitu ni ufisadi. Wewe huwezi kuandikwa polisi, huwezi kuandikwa jeshi mpaka uongane shilingi 700,000, na wazazi wengi hawana pesa ya kuonga. Tunataka haki kwa kila mzazi wa Kenya, haki kwa kila mtoto wa Kenya, na hata upande wa elimu wameharibu, ufisadi kila mahali. Kwa hivyo tumekuja Kitengela tuambie bado tuko imara. Nyinyi mko imara? Upande ule mko imara? Hawa wangapi wasema hawezi kuogopa mambo ya Ruto, hawezi kuogopa, ni lazima. Na tunasema lazima aheshimu demokrasia. Katiba ambayo ameapa kuitetea na kuilinda inasema kuna uhuru wa mafikira, Kuna uhuru wa wananchi kukusanyika vile tumekusanyika hapa bila kudhulumiwa. Kuna uhuru kwenda kanisani, kuna uhuru Kenya hii, na hatuwezi kukubali Kenya irudishwe nyuma na William Ruto. Wangapi wanasema lazima tumfanye one term? One term. Haya, ndugu Eugene Wamalwa ako wapi yeye?
Haya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, pigia makofi.
Hebu tusalimiane hewani. Kitengela hoye! Kitengela hoye! Kitengela hoye! Tukisema harambee, tunataka tujue kama hapa ni one term. Harambee! Harambee! Ruto! Ruto! Kasongo! Kaongo! Zakayo! Nione watu wa one term, one term Kitengela! Watu wa Kitengela, si ninyi watu wa Kenya? Kuna nchi sita Afrika zimesema one term. Tukitaja hizo nchi tunataka tusikie one term hapa. Malawi, Malawi, Ghana, Ghana, Botswana, Botswana, Liberia, Liberia, Nigeria, Nigeria, Kenya, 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 Kenya. Mumeamua ni one term. Mimi nina ujumbe mmoja tu kwenu. Kesho tarehe 29 Jumatatu tunaanza usajili wa wapiga kura. Kufanya Ruto one term, there's only one way. And this is a sacred national duty to make William Ruto one term. Lazima tupige kura, vijana wetu wa Kitengela mchukue kura, wa Kajiado mchukue kura, vijana wa Kenya mchukue kura. Mko tayari? Kuanzia kesho tutachukua kura. Hebu nione mnaosema kura kutoka kesho Kasongo ende. Asante, Mungu awabariki.
Haya, tuko na kiongozi wetu wa Kajiado, kiongozi shupavu, Jamba, Senator Ole Seki.
Haya, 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 tuonyeshe watu wa Kajiado hamjambo. Hamjambo watu wa Kajiado. Haya, tuonyeshe dunia yote. Tuonyeshe dunia yote ya kwamba tuko one term. Watu wa Kajiado. Watu wa Kajiado. Mko wapi? Mko wapi? Mnasemaje? Hebu tuonyeshe, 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 tuonyeshe. One term, one term, one term, one term. Sisi watu wa Kajiado tunasema ya kwamba Kajiado ni one term, kwa sababu hapa Kitengela watoto wetu wameuliwa, watoto wetu wameshikwa na Kasongo, watoto wetu wamekuwa abducted. Hakuna chochote ambayo tumepata katika serikali ya Ruto. Wakati ule tulipokuja hapa siasa, tulisema ya kwamba tunahitaji maji, tunahitaji sewer system. Saa hii mpaka sasa hivi hakuna sewer system, hakuna maji, mambo ya taxation. Hapo ndio tunasema one, one. Sisi tunasema kama Wamasai, Wakikuyu, Wakamba, Wajaluo, Wakisii, watu wa Kenya ambao wako hapa Kajiado ni one, one, na hakuna mambo ingine. Tuko pamoja na wananchi hapa, tuko na viongozi wetu wa Kajiado, tuko na viongozi wa Kenya ambaye Kajiado ni kati ya kaunti ambaye lazima ingie ndani ya hesabu ya Wakenya wanaposema one term. Kasongo lazima aende wapi? Aende wapi? Aende Sugoi? Aende wapi? Aende wapi? Haya, kwa ishara ya mkono, ishara ya mkono, tafadhali tuonyeshe Wakenya ya kwamba Kajiado hawataachwa nyuma.
Haya,
Asanteni sana. Mimi hapo 2027 nitatafuta kiti ya governor, majaliwa ya Mungu. Asanteni sana watu wa Kajiado.
haya, tuko na mjumbe wa Kajiado North, Onesmus Ole Ngogoyo.
Kitengela, Kitengela, Kitengela.
Ni nyinyi mmetokea hivi? Hebu tusalimiane. Sasa kule Rongai, kule Kiserian, kule Ngong tumesema Ruto ni one term. Hapa Kitengela mnasemaje? Aende asiende? Ataenda aendi? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Ati Ruto anasema hapa Kitengela amefanya kazi nyingi sana. Ati ameweka lami Kitengela. Ati ametengeneza sewerage Kitengela. Anasema ameweka lami barabara ya kutoka Kitengela Kuruga mpaka kule Twala. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Ati alikuwa anasema sisi tunamwambia hajafanya kazi ni mafala. Katikati yetu na yeye nani fala? Nani fala? 2027 wangapi wako na imani tutaunda serikali mpya ambaye tutakuwa na rais kutoka hapa? Mimi nataka niwaombe tu kwa heshima, si tuko na Kalonzo Musyoka na captain wetu Riggy G, si tuwaambie washikane watupatie kiongozi moja, ndio Kasongo aende one, one, one. Ya mwisho nikienda kumalizia, mnajua Jamil na ndugu yake si ni watu wa Kitengela? Walifanyiwa abduction ama hawakufanyiwa? Hapa Kitengela vijana wameuliwa ama hawajauliwa? Sisi kama watu wa Kajiado na Kitengela, sisi na Ruto tunaweza kuelewana? Tumwambie bye bye Ruto, bye bye, one time, one time, aende asiende? Ni mwizi sio mwizi? Asanteni Kitengela.
Tuko na seneta wa Murang'a, Seneta Joe Nyutu.
Kitengela oye! Kitengela oye! Murang'a wanasema one term. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje? Kwa hivyo mmekataa mambo ya mwizi, mmekataa mambo ya mtu mwongo. Sasa habari njema watu wa Kitengela na Kajiado, leo hii miongoni mwetu kuna rais ambaye ataenda kufukuza Kasongo. Tunaelewana? Mnaona Riggy G hapa? Mnaona Riggy G hapa? Mnaona Kalonzo Musyoka hapa? Mmeona Eugene Wamalwa hapa? Wamesema wataungana watupatie rais mmoja wa kuenda kumng'atua Kasongo aende aki ili nishuke chini. Kuna viongozi wengine, watu wa Kitengela, niwaulize, ikiwa umepoteza jamaa yako ama mtu wako amekufa, utasikiaje kama mtu ataenda kutangazia watu wengine kabla ya kukuambia wewe? Si utakasirika sana? Sasa mimi imenifanya hii nione lazima kuna shida mahali, kweli si kweli? Ama Kasongo ni mlevi, ama basi anataka aone daktari amwangalie kichwa kama kiko salama. Tuelewane? Lakini kwa hivyo tunasema vijana wachukue kura ili tuweze kufukuza Kasongo. Harambee! Harambee! Asanteni sana, Bwana Yesu abariki.
Tuko na Mheshimiwa Kamande Mwafrika, mheshimiwa kutoka Roysambu pale Nairobi.
Watu wa Kitengela, harambee! Harambee! Okoa mashamba ya Wamasai, harambee! Watu wa Kitengela, niko na ombi ya kuwaomba, niko na ombi ya kuwaomba ya kwamba kwa sababu tunataka kumalizana na hii kazi asubuhi na mapema ya kufukuza Kasongo na serikali yake, tafadhali mjiandikishe kama wapiga kura. Sawa sawa, mtajiandikisha kama wapiga kura. Harambee! Okoa elimu, okoa mashamba. Asante sana, Mungu awabariki.
Tuko na leader of minority katika National Assembly, Mheshimiwa wa Kathiani, Mheshimiwa Mboi.
Harambee! Kwa niaba ya watu wa Machakos, sisi tunasema Kasongo 1. Kwa sababu ya kuua watoto wa Kitengela, tunasema Kasongo 1. Kwa sababu ya kuua watoto kule Rongai, tunasema Kasongo 1. Na sasa Gen Z wamesema hivi, kama Kasongo anataka two term, tutapea yeye two term ondoa. Si anataka two term, tutapea yeye two term. Inasema hivi, two term ondoa, two term maliza, two term fukuza, na 2027 Kasongo out. Mungu awabariki, asanteni.
Haya, tuko na Mheshimiwa Dr. Victor Munyaka kutoka Machakos Town. Our elected MPs, the senators wakaribia hapo.
Harambee! Mbaito Mwaseo. Sasa nataka niwapatie sababu ya Kasongo aende nyumbani, si ndio? Tumekuwa na marais nchi yetu ya Kenya. Tulikuwa na Jomo Kenyatta, tukawa na Moi, tukawa na Mwai Kibaki, tukawa na Uhuru Kenyatta, na vijana walikuwa wanaenda kwa barabara, lakini hakuna moja aliua kijana. Huyu Ruto ameua vijana more than 200 in one year. Kwa hivyo huyu Ruto aende nyumbani, asiende nyumbani? Ruto one term.
Wewe rekebisha hiyo sound.
Sita.
Hiyo sound haisikiki. Tuko na seneta wa Makueni, Mheshimiwa Manzo.
Harambee! Harambee! Aende asiende? Mimi natoka Makueni, Makueni wanasema ni one term. Kitengela mnasema nini? Hapa Kitengela ni uifanya kesi hapa wakati vijana walikuwa abducted, Bob Njagi na wale wengine, na dakika ya mwisho mimi ndio nilitangaziwa tukiwa kotini, wamepatikana usiku. Tunasema hiyo hasara iliingia hapa na vijana kuuawa ni mbaya sana kwa nchi ya Kenya. Aende asiende? Na lazima wafidiwe kama vile umesikia His Excellency Kalonzo Musyoka amesema na Rigathi Gachagua, lazima watu ambao waliuawa wafidiwe, lakini sio ile njia Kasongo anatumia sasa. Harambee!
Tuko na Mheshimiwa wa Mwingi Kati, Mheshimiwa Mliungi.
Haya, Kitengela oye! Kitengela oye! Harambee! Nataka kuuliza swali moja. Swali ya kwanza, ukipatiwa Kasongo na Riggy G utachagua nani? Sijasikia utachagua nini? Ukipatiwa Kasongo na Kalonzo utachagua nani? Ukipatiwa Wamalwa na Kasongo utachagua nani? Je, na ukipatiwa Kasongo na Kondoo utachagua nani? Ate nani? Ate nani? Harambee! Harambee! Asante sana.
Tuko na Mheshimiwa wa Kitui Central, Dr. Makau Mulu.
Haya, harambee! Harambee! Sisi huko Kitui tunasema Kasongo ni one term. Kitengela je? Kitengela je? Sasa nitakuwa nikisema mnasema one term ili kumaliza ufisadi, ile kutengeneza masomo, ile kutengeneza afya yetu, na ile kutengeneza nchi ya Kenya na kutengeneza uchumi. One term. Asanteni sana.
Tuko na Mheshimiwa Lowassa ambaye anapigania kiti cha Kajiado East.
Wana Kitengela oye! Wana Kitengela oye! Harambee! Harambee! Basi Your Excellencies Honorable Rigathi Gachagua and Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, kwanza ninawakaribisha katika mji wa Kitengela. Hii ni mji ambayo iko na amani.
Your Excellency, tunataka kusema kama vile nilivyokuambia kanisani, kuna wawili ambao walikuja kuiba stadium ya Kitengela hivi majuzi, wanataka kuja kujenga manyumba na tumekataa kabisa, na tunaomba utushikishike mkono. Your Excellency, watu wa Kitengela wako nyuma yako pamoja na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Vile nilivyokuambia katika kale kanisani kwamba nyinyi msitawanyike, kwa sababu tutaleta ukombozi katika mji huu ya Kitengela, Kajiado East. Na yule mbunge ambaye alikupigia vote of no confidence katika bunge, ambaye ni mbunge wa hapa anaitwa Maimai, tutapeleka saa 2 asubuhi aende nyumbani. Wana Kitengela, tuko pamoja, tuko pamoja. Asanteni sana.
Haya, tuko na wakili Ndegwa Njiru.
Harambee! Harambee! Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia nĩ igongona twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Harambee! Harambee! Unaona huyu Riggy G, huyu wa kutoka huko kwa mlima, huyu kiongozi wetu ako na kura milioni 6. Milioni ngapi? Unaona ule Kalonzo, yule daktari, yule kazini yetu, yule kiongozi wetu, yule kiongozi wa Wiper ako na kura milioni 4. Milioni ngapi? Unaona yule Eugene, yule wa Malwa, yule wa Ingo, yule wa Western ako na kura milioni 3. Tumeshinda, hatujashinda? Kasongo aende asiende? Asonge asisonge?
Asante.
Harambee!
Tuko na Mheshimiwa Kanchory ambaye anapigania kiti ya senata kwa chama cha DCP.
Yote yawezekana, ila Ruto, yote yawezekana, yote yawezekana. Harambee! Harambee! Mimi naitwa Daktari Daniel Kanchory, nimekuwa MCA wenu kwa hii town kwa miaka 5. Na mimi nilikuwa mtetezi wenu, kweli ama uongo? Niliwatetea kiwanja ya mpira isiweze kuchukuliwa na Kasongo. Mimi leo nataka kuambia watu wa Kitengela, mtetezi wenu amerudi kuja kuwavuta machozi. Na tunataka kuambia serikali ya William Ruto, watu wa Kitengela hawataki handout, wanataka barabara. Watu wa Kitengela hawataki handout, wanataka maji. Watu wa Kitengela hawataki handout, wanataka sewage. Na 2027 sisi kama viongozi wa Kimasai tumesema tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Wako nyuma ya Rigathi Gachagua? Tuko nyuma ya Kalonzo Musyoka. Mikono ya Kalonzo Musyoka. Mimi nitakuja kusimama seneta wenu hapa Kitengela. Ngapi wanasema Kanchory ametosha? God bless you, asante sana.
Tuko na Mheshimiwa Mase Gakuya kutoka Kasarani, Nairobi. Alafu chairman wa chama ukaribia hapo.
DCP Nairobi, naitwa Mase Wanjiku Gakuya na mimi ni member wa DCP. Yangu ni moja tu. Juzi watu wa Kitengela na watu wa Kajiado lazima tushikane. Kama mimi nimetoka katika mlima, na sisi tunasema tuliona hurubaro ya red imereleasiwa, wamezunguka mlima wakatuletea Ametuletea empowerment na vitu mingi, mingi kabisa, lakini kwa saa hii tumejua wamerelease hurubaro ya red kukuja kupiga kiongozi wetu, na mimi ombi langu ni tushikane katika chama cha DCP. DCP, eh? DCP! Barikiweni.
Tuko na national chairman wetu wa chama cha DCP Bwana Parasina kutoka hapa Kajiado.
Watu wa Kitengela hoye! Nataka tusalimiane namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Asante Your Excellency Rigathi Gachagua, Your Excellency Kalonzo Musyoka. Mimi naitwa David Pasaila, mimi ni mtu wa Kitengela, na sisi watu wa Kitengela na watu wa Kajiado tunasema one term. Nataka tufanye kwa urahisi, watu wa Kajiado tuinue tuseme one term. One term. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Asanteni sana.
Tuko na wale ambaye wanatafuta viti, wacha tusikizane. Ukipanda hapo useme jina yako na kiti unataka, unapeana next. Tusipoteze wakati. Jina na kiti unataka, tafadhali.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Ben Momanyi, nilikuwa mjumbe Borabu for 10 years na nachukua gavana Nyamira. Your Excellency, nimetoka Kisii leo na Kisii wote na Nyamira wamesema ni one term. Kajiado mnasema nini? Hebu mnasema nini? Tuko pamoja. Ikifika kesho, vile wenzangu wamesema, sisi wote tutoke asubuhi tuende tuchukue kura so that 2027 tuchukue Kasongo nyumbani asubuhi na mapema. Thank you and may God bless you.
Asante. Thank you mheshimiwa. Jina na kiti tafadhali.
Basi nikisema Wiper mnasema komboa Kenya. Wiper, Wiper. Basi kwa majina mimi ni Mheshimiwa Amos Peshut, na mimi nimekuwa wakati mmoja MCA kule Imaroro, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika timu hii ya Riggy G na Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, mimi nawania kiti cha ubunge ya Kajiado East.
Thank you.
Wapendwa, hiyo tutashirikiana.
Thank you.
Hiyo timu itapeleka Kasongo nyumbani.
Thank you, thank you.
Mimi naomba vijana wa Kajiado, voter registration inakuwa launch pale Mashuru. Tuhakikisha kwamba tumechukua kura ili tuweze kuleta serikali ya kukomboa Kenya.
Thank you. Please, jina na ile kitu nasimama tafadhali waheshimiwa.
Asante, asante, asante. Jenzia, Jenzia, munipe Wiper, Wiper. Tunasema mtulie, tunasema kesho ndio kesho, kesho ndio kesho, sio? Asubuhi na mapema, jamaa Gen Zs, tujiandikishe, tupige kura na kisira nyingine kubwa sana, au sio? Napenda, bye.
Haya, thank you Gen Z.
Harambee! Andũ a Kitengela, habari zenu? Tunasema ni one term. Mimi nimechagua pale Murang'a na nimekuja hapa na hii timu yetu ya REG, na tunasema tuwashikilie, tufukuze Kasongo, tuseme ni one term. Thank you.
Thank you. Next. Jina na kiti, jina na kiti tafadhali.
Kitengela! Jenzia! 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 Tunasema Karembo Kitengela Road. Ama ni aje watu wangu? Kuanzia kesho tuanze kuchukua kura, si ndio? Tufukuze Kasongo aende nyumbani. Biblia inasemanga mwizi hukuja kufanya nini? Kuiba, kuua na kuharibu. Na pia baba ya uongo ni nani?
Thank you.
Ni shetani. Na ni nani huyo?
Thank you.
Ni nani huyo? Kasongo kwa heri.
Haya, thank you. Thank you.
MCA Kitengela.
Jina na kiti tafadhali.
Harambee! Watu wa Kitengela, harambee!
Mimi naitwa Engineer Koech, ninaomba kiti hapa Oloosirkon Sholinke Ward, na ningesema kitu moja tu, DCP ni chama inatengeneza serikali 2027. 2027 Riggy G akituongoza vizuri, tunaingia na tutachukua kura. Patieni engineer hapa Oloosirkon, tujenge barabara na mashule. Mungu awabariki.
Thank you. Next. Haraka haraka.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Lanoi Sumanja na mimi ni mgombea wa bunge huko Baringo South, na tunasema Gen Z, chukueni kura, tukuwe tayari kupeleka hiyo mtu nyumbani.
Asante. Thank you.
Harambee! Harambee! To support Riggy G, to support Kalonzo. Asanteni sana. Naitwa Mheshimiwa Kaesha.
Thank you. Thank you. Next.
Harambee! Harambee! Kwa majina mimi naitwa Wakili Boniface Nyamo, mimi nagombea kiti cha bunge pale Kasarani na tushikilie Riggy G na Mheshimiwa Kalonzo.
Thank you.
Asanteni sana.
Thank you.
Haya, Gen Z oye! Gen Z oye! Nipatieni top shota, top shota, top shota. Sisi tunasema tunajua Kasongo amefanya kazi na ile kazi amefanya ni kuwa vijana 2027 ni kufinish. 2027 ni kufinish. Asante sana, mimi naitwa Maina Wachipo, nasimama Githurai.
Thank you.
Aya, vijana oye! Vijana oye! Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Wakili Nika Ranja na nasimama mahali naitwa Ololwa Ward na ground kuski. Kasongo wapi?
Thank you. Thank you.
Asante.
Thank you.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Moha, MCA wa DCP pale Ongata Rongai, na msikize ground. Asante.
Thank you.
Gen Z oye! Muko! Unajua huyu kijana mrefu ule mwenye anafanya na matatu, mimi ndio nanyorosha watu Kiserian, na tuunge Mheshimiwa Riggy G mkono na Simba ambaye anaitwa Lowassa. Nafikisha hapo na Mungu awabariki. Tuko na nyinyi.
Thank you. Thank you. Haya, next.
Harambee! Kitengela harambee! Mimi naitwa Stano, nimetoka kule Pangani Starehe, na ninataka kusema tu kitu moja. Mimi nilikuwa ile chama ambayo iliuzwa juzi kwa Kasongo inaitwa Jubilee, na sisi kama watu wa Jubilee tumesema tunaungana na muungano wa Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa tukomboe Kenya pamoja kama Wakenya.
Thank you.
Asante.
Asante, thank you. Haya, last two, hao wawili sasa.
Harambee! Harambee! One time. Riggy G anaweza mawezi. Riggy G anaweza hezi. Kalonzo anaweza hezi. Mwenye atatuma Kasongo nyumbani ni Riggy G, anaweza mawezi. Mwaura Samuel, aspirant Kitengela Ward, na munishikilia mimi ni Kirima, hata mimi naweza.
Asante. Thank you.
Mwaura anaweza hezi.
Thank you.
Asanteni sana.
Asante.
Harambee! Kitengela harambee! Kwa majina najulikana kama Soita Wafula Matthew. Mimi ninaita Kalonzo baba. Nimetembea na Kalonzo na nimetembea na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Raundi hii tumeamua Kitengela tunatembea na DCP. One time. One time.
Thank you. Thank you. Haya, ya mwisho hapo.
Harambee! Gen Z power! Gen Z fire! My name is Lenana Tajeu Lonina, upcoming MCA Rombo Ward. Tunasema raundini one time, sema one time. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tuko nyuma yako. Mheshimiwa Rigathi Gachagua tuko nyuma yako. Mheshimiwa Daniel Kanchory my friend tuko nyuma yako. Tunasema kataa kato katakata. Sema kataa kato katakata. Asanteni sana, asanteni sana.
Harambee! Kasongo aende asiende?
Kasongo aende asiende? Wacha nione wanasema Kasongo aende. Sasa unajua nilisahau salamu ya familia, si ndio? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Makuzo hi. Makuzo hi. Cousins hi. Cousins hi. Makazini wapendane wasipendane? Wakae pamoja wasikae pamoja? Watafute serikali pamoja wasitafute? Wapate serikali pamoja wasipate? Wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Na mimi nimemwambia Kasongo, yeye amezoea kuingilia mambo ya familia yetu, si ndio? Amezoea kuingilia mambo ya familia yetu. Wewe Kasongo, keep off family matters, si ndio? Na nimemwambia yeye amekuwa anasumbua huyu Kalonzo, ati amtafute, ati amuhonge. Kalonzo is not available. Kalonzo is not available. Na tumeamua mimi, si ndio? Mimi tumesema, nimeambiwa na familia, kama wewe Kasongo unataka kuongea na Kalonzo, ukuje uongee na Riggy G kwanza. Wangapi wanapitisha hiyo? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Wacha nione kwa kauli moja wale wanasema Kasongo aende. Na sisi tumesema ile mzee ya kitendawili akikwama kwa Kasongo, akija hapa kwetu afunge laini kule nyuma, si ndio? Afunge laini wapi? Na kazi yake ni kupiga kura pekee. Hatuna nafasi yake kwa sababu yeye ni msaliti. Si amesaliti Gen Z? Nani amesaliti Gen Z? Nani amesaliti Gen Z? Harambee! Gen Z mpo? Wacha nione mkono ya Gen Z. Sasa Mheshimiwa kiongozi wetu Kalonzo Musyoka, hao Gen Z wakikubali kesho wachukue kura, mambo ya Kasongo imeisha. Imeisha, haijaisha? Wacha tuone Gen Z tena. Gen Z, Gen Z, tafadhali, tafadhali, tafadhali Gen Z, watoto wetu, mtu okoe tafadhali, mtu saidie kufukuza hii Kasongo. Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Gen Z, mtatusaidia? Gen Z mtatusaidia? Gen Z mtatusaidia? Nione mkono ya Gen Z, mtatusaidia? Harambee! Harambee! Tumeshukuru sana watu wetu wa Kitengela.
Kasongo one time. A time no one time. One time. Every leader must know. One time.